Hello Team Strong Saseni, welcome back to my channel. I'm Susan Elian and kindly make sure you subscribe. So guys, good news to everyone. Hii ni to everyone mwenye ashatoka Saudi, okay? Kitambo tumeishi kusema that mtu ukitoka Saudi bila exit unablokiwa, sijui bla bla mingi. Saa hii guys, hakuna kublokiwa. Imagine unaweza tukua ulitoka Saudi na exit na re-entry visa ukakosa kupewa final exit na still you can come back. Like unaweza toka bila final exit na bado rudi Saudi. Saa hii imebaniwa. So hii ilikuwa news ya ilikuwa kwa Saudi Gazette on date 17th of January, like this month, 2 days ago, ndo hii kitu imepitishwa that anybody mwenye ashaitoka Saudi bila final exit unaweza rudi from now on, hakuna kubaniwa. In short, boss wako akupee exit asikupee, it's okay, unaweza enda na urudi. Sawa, boss akupee exit akose kukupea, sahi unaweza enda na urudi Saudi. So if uko Kenya ulikuwa unataka kazi Uarabuni and then agent alikuwa ameishi kukwambia umebaniwa, umebaniwa, sahi you can go back to the agent, mwambie now you want kurudi Saudi, atakurudisha cause hakuna exit. Nimeishi kuambia that sahi Waarabu wanataka ex Saudi. Sahi ni ngumu sana watu wapya wakuje cause my expenses zimepunguzwa. Ni ngumu sana watu wageni waje Saudi. So sahi watu wanatakana Saudi ni ex Gulf ama like ex Saudi. Okay? So sahi kama ulikuwa ex Saudi ndo ulikuwa unakuja, lakini lazima ukuwe na exit. But sahi si lazima. Cause au ex Saudi ndo wanatakikana, na serikali ya Saudi imeangalia ikaona ma ex Saudi wengi walitoka bila exit. Hivyo ndo gava ya Saudi imeona kutokana kwa system zao. Wameona that watu wengi wanataka kurudi lakini exit hawakutoka nazo ama hawakupewa na waajiri wao exit. So wakabani hizo miaka, like wakaban ama wakazitoa. They removed the ban, now you can come back and from now on hakuna mtu kubaniwa. Mtu atabaniwa ni mwenye atatoka huku na makosa. Ukipatikana na makosa we utaenda na utabaniwa, hiyo kubani yako itabaki pale. Lakini kama hauna makosa yoyote, ulimaliza contract yako vizuri sana, ukalipiwa ticket ukaenda kwenu and then boss akakataa kukupea final exit, unaweza rudi. Remember, sijasema mtu alimorife. Sijasema mtu alikemboi mimi. Ukipita deportation ban ni lazima. Okay? Kama umepita deportation kubaniwa ni lazima. This one naongelelea wenye like imeelezwa vizuri, if ulitoka Saudi na exit na re-entry visa but ukakosa kurudi, ulikuwa umepewa siku za kurudi cause ukitoka inakuanga obvious it's 3 months mwisho I guess, so you have to come back within 3 months. All ID yako isijaribu kuexpire ukiwa outside Saudi Arabia. If ID yako ita expire ukiwa nje ya Saudi, hapo uwezangi kurudi, umebaniwa. Sawa, cause unafaa kurenew ID ukiwa huku. But if ita expire ukiwa nje ya Saudi, ndo inakuanga mtu amebaniwa. Ama kama ID yako ulikuwa umeambia mwajiri wako unarudi na unakosa kurudi, mwajiri wako anaendanga kufungisha hiyo ID. Pia hiyo inakuanga makosa ingine inafanya mtu ubaniwe. But from now, like from date 17, which is 2 days ago, tangu atoe hiyo kitu, so mtu anaweza rudi, like unaweza rudi. Ulitoka Saudi bila final exit, unaweza rudi. Uliacha mwajiri wako alikulipia tiketi ya kwenda na kurudi na ukakosa kurudi, sai unaweza kuja. Unaweza kuja kwa different house. Unataka kuenda Kenya, urudi different house, lakini uko sure boss haezi kupea exit. It's okay. Unaweza enda ufike Kenya na uanzie process tena na urudi kwa different house bila the exit. Okay? Yeah, hiyo ni news imepitishwa na Saudi Gazette. Like nitawekea tu picha hapo mtu ajisomee, si ndio? So me I hope this to me ni good news cause nimekuwa na hawa watu wengi sana wenye hawana walitoka tu Saudi bila exit, wanaambia Suzy nataka kurudi na sikuwa na any way to help them. So I feel so good cause This opportunity itakuwa imesaidia a lot of peoples, a lot of peoples, si ndio? Watu wengi watasaidika sana na hii kitu. So make sure you share and share and share ifikie wenye wanataka kurudi Saudi na wako na exit. Thank you so much for watching and be blessed. Bye.